Kuongea na mimi, kuongea na waandishi wa habari. Nafikiri ni muhimu kuweka sawa, kama ambavyo hata jana makamu mwenyekiti amezungumza na vyombo vya habari, kwa sababu hatuko chini ya zuio la kuzungumza na vyombo vya habari, na kimsingi chini ya zuio la mahakama lililotolewa tarehe 10 mwezi wa 6, vile vile hatuko chini ya zuio sisi wengine kufanya shughuli za kisiasa. Zuio la mahakama limewazuia watu wawili, lakini walioshtakiwa watu wawili, na lile zuio likawahusu na mwingine watatu. Sasa naomba niweke wazi, alafu mtaniambia mimi nimo. Mtu wa kwanza ambaye amezuiwa na zuio la mahakama anaitwa bodi ya wadhamini. Mtu wa pili ambaye amezuiwa na mahakama anaitwa katibu mkuu wa chama, na mtu wa tatu ambaye amezuiwa ni wasaidizi. Sasa wasaidizi wa bodi ya wadhamini wanajulikana, mkurugenzi wa fedha na wale wajumbe wengine watano. Wasaidizi wa katibu mkuu wanajulikana, naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar. Hao ndio wasaidizi wa katibu mkuu. Na wengine sasa ukiangalia maana yake hapo ukijumlisha sasa watakuwa ni watatu: bodi ya wadhamini, katibu mkuu wa chama na wasaidizi wao. Sasa mimi sio msaidizi wa katibu mkuu na mimi sio mjumbe au msaidizi wa bodi ya wadhamini. Hilo zuio limenitaja wapi? Mimi ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mbeya. Hilo zuio mimi nimetamkwa wapi? Kwa kimsingi hizi ni hujuma, ni njama tu, ni uonevu tu wa kutaka kuparalyze chama chetu, wa kutaka chama eti kisifanye shughuli zake. Na sisi ni watu tunaoheshimu sana taratibu, tunaoheshimu sana sheria, lakini kama sheria ni mbovu tutaikataa. Na moja kuikataa ni kwamba sasa tutaendelea na shughuli sisi ambao hatuhusiki, tutaendelea na shughuli zetu za kisiasa, na ili tuone tutakuwa tumevunja sheria gani. Na kwa sababu tuna uhakika hakuna sheria itakayovunjwa, sisi tutaendelea na shughuli za kisiasa, tutaendelea na taratibu zetu, kwa sababu chama hakijazuiwa kufanya shughuli zake. Wapo waliotamkwa kwenye zuio kwamba ni bodi ya wadhamini, katibu mkuu wa chama na wasaidizi wao. Kwa mimi sio msaidizi wa katibu mkuu, mimi sio bodi ya wadhamini na mimi sio katibu mkuu.
Kwa nyongeza, je, wale ambao mawakili waliwazungumza siku zile ambao walikuwa wanaelezea kuhusiana na hilo shauri lililopo mahakamani?